Kwa majina ni Dano Wina Alwar kutoka Mombasa.
Dongo Kundu.
Nataka kusema hivi. Juzi nimeona watu wa Mount Kenya wakilalamika, wakiandamana eti maisha imekuwa magumu. Tunawaambia hivi, mtalalamika sana na bado.
Kumamae.
Na bado Ruto finya hao. Wafinye kabisa ndo watie akili. Baba alisema ukiwa mgonjwa analeta kadi ambayo inaitwa Baba Care. Unaenda unatibiwa bure.
Na kama wewe si baba.
Pumbavu ukapigia Ruto kura. Shilingi 6,000 kila mwisho wa mwezi bila kuifanyia kazi inaingia kwenye simu. Watu wa Mount Kenya, Ruto. Mkasema si uchawi, ni maombi. Kuleni maombi sasa. Kuleni maombi, kuleni Ruto. Sasa hii nasikia mnataka kumuua. Kwa nini mumuue? Acheni Ruto aishi. Aongeze tax. Sisi hatuna biashara za mikate sisi Wajaluo. Nyinyi ndo mna makanta na sijui mamikate nini makampuni. Sisi hatuna makampuni, sisi ni maengineers. Sisi Wajaluo ni engineers. Na utasikia eti engineer wa kuku.
Waitwa engineer nani kaka?
Hautasikia engineer wa kuku, lakini utasikia daktari wa kuku. Kama Dr. Ruto. Ruto ni daktari wapi? Alisoma wapi? Yeye ni daktari wa kuku, wa mifugo na miti. Ndio maana kila siku anasema mpande miti.
Engineer Dan.
Sasa watu wa Mount Kenya, endeleeni kutia akili. Endeleeni kutia akili. Ndio siku nyingine mtajua wapi kwa kupiga kura na wapi kwa kuachana nako. Kitu jambo lingine, kuna watu wengine wasema eti nasikia mtu Kalonzo hapa anasema eti baba ni msaliti. Sasa hii baba ako busy mambo ya AU. Akirudi Kenya ako busy anashughulikia watu wa mafuriko, anawapatia msaada. Kalonzo ako kwake nyumbani amejikelia, anaongojea baba aje amshike mkono. Very stupid.
Kubabaye.
Kalonzo, toka nje kama mwanamume. Umetumwa tu hapa Mount Kenya kwenda kupanda milima inakushinda. Imekushinda. Utawezana na tear gas? Wewe Kalonzo, kwanza tutakufungia kwa nyumba, turushe tear gas hapo ndani. Ukikaa bila kutoka nje tutakupigia.
Ngimiloro.
Lakini ukitoka nje unapanguza macho, upati kura.
Kweli kweli.
Au utapata kura. Nashangaa mko na uwezo wa nyuki, kutuma nyuki State House imewashinda pia. Mnaongoja Raila aje awashike mkono. Awashike mkono lini? Ndio maana tunasema hivi, 2027 kama si baba ni Ali Hassan Joho.
Ni baba.
Kama si baba ni Ali Hassan Joho. Na juzi tumeona baba hakuwa. Joho ndo alikuwa anawakilisha baba. Hiyo tayari inakuonyesha kuwa Oparanya hayuko, yuko nyuma huko.
Oparanya hawezi kuwa rais.
Oparanya ako na bibi mgeni.
Joho ameenda Mbita, ameenda Nyanza kupeana msaada kabisa, kujipigia debe. Amekuja Nairobi hapa Mathare, anajipigia debe kabisa, anatoa msaada. Oparanya amekaa anangojea baba aje aseme yeye ndo nini wa ODM, mkubwa wa ODM. Hakuna uongozi na ukuja kirahisi. Lazima utoke nje kama mwanamume ukapigane. Na kupigana na Ruto 2027 si mchezo. Lazima uwe mwanamume.
Asante sana.
Lazima uwe mwanamume.
Kweli kweli.
Haya.
Sawa haya.